Ni kitu kizuri sana pale mtu anapofanya jambo zuri ukalizungumza, lakini pia ukajifunza kutoka kwake. Hivi ndivyo ambavyo tunazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kufanya show tatu kubwa Uingereza. Ameshawahi kufanya show Uingereza, lakini hizi sasa hivi zimekuwa ni kubwa na ukubwa wake unathibitishwa na namna ambavyo nyomi imekuwepo kuanzia London kwenye ukumbi wa Royal Albert Hall, ambapo Diamond Platnumz amepata heshima na cheti cha kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamewahi kujaza ukumbi ule. Anaandika historia kama vile kina Adele ambao pia wameshawahi kufanya show kwenye ukumbi huo, lakini pia Diamond Platnumz Manchester tarehe ya 14 alifanya maajabu makubwa kabisa kwenye ukumbi ule na watu wakaenjoy namna ambavyo alifanya performance kali sana. Lakini ukiacha hivyo, tunazungumzia Scotland kwenye ukumbi wa Glasgow ambapo pia amefanya show nzuri sana. Lakini pia ukiangalia show ambazo amezifanya Diamond Platnumz zimekuwa pia na watu tofauti tofauti. Tukianzia London ilikuwa show kubwa sana, tulimuona Tiwa Savage, Pato Ranking, Mr Flavour na wengine tofauti tofauti ambao walikuwepo pale. Kwa Tanzania, Juma JUX naye pia alifanya kitu poa sana. Leo kwenye recap na SnS tutazungumza kuhusiana na show hii ya Diamond Platnumz, hizi show za Diamond Platnumz baada ya kumalizika, nini ambacho tunakiona kwa Diamond na muziki wa Tanzania kwa ujumla, nini tunakiona kwa Juma JUX. Mimi naitwa Sadi TZ, beba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu mnasemaje? Yuko hapa Esco Donald, yuko pale Jacob Janman, tukizungumza kwa undani kabisa kuhusiana na hili. Vipi, umepakua SnS Premium kule App Store pamoja na Playstore? Basi kama umepakua utakuwa umetisha sana. Kama hujapakua nenda kapakue ili uweze kupata hadithi simulizi, kuwajua watu mbalimbali maarufu na vitu vingine vingi sana. Wewe wanangu, mambo vipi?
Nani mwanako?
Yeah, tuko poa.
Shwari.
Shwari.
Mungu yu hai.
Shwari shwari. Bana Esco fresh.
Kama kaa.
Bana za mafia.
Na njema kabisa.
Noma sana.
Yeah.
Tulikuwa tumekumiss kwenye recap.
Vitu fulani
Yeah, nipo.
Kuna vitu vilikuwa vina miss.
Vitu gani vina miss?
Yeah. Utajua tu baada ya hii show.
Au sio?
Kwa nini ilikuwa kuna umuhimu wa kuwa hapa?
Sawa.
Yeah.
Basi nipo hapa kama panga la shaba.
Sawa sawa.
Kaa hapa.
Yeah.
hivi. Tusipotumia mwanangu tutumie nini?
Majamaa.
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 Okay bana, tuko na jamaa pale anaitwa Janman.
Yeah.
So Diamond Platnumz amefanya show kubwa tatu, si ndio? Kuanzia London, Manchester pamoja na Scotland huko. Tukianza na Esco alafu tuende kwa Giant, una nini cha kuzungumza kuhusiana na show hizi ambazo tayari Diamond amezifanya?
Nafikiri majibu yako wazi. Sasa hivi kila mdau wa muziki Tanzania, kila Mtanzania ambaye anapenda maendeleo ya muziki wetu, maendeleo ya wasanii wetu, ukimuuliza kwa kile ambacho Simba amekifanya, atakwambia anajisikia furaha, lakini pia ni mategemeo yetu yalikuwa muda mrefu, tuseme ilikuwa ni shauku ama ilikuwa ni maono ya muda mrefu kuona sisi tunafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeshuhudia takriban miaka ya karibuni hapa wasanii wetu wakienda kufanya show nje ya Tanzania huko Ulaya, lakini mwitikio ulikuwa sio mkubwa sana. Namba ya mashabiki katika sehemu husika inakuwa ni chache sana. So ilikuwa tunatamani kuona kama kile ambacho nakifanya wasanii wa Nigeria, wasanii wa Ghana, South Africa katika mataifa ya wenzetu kujaza kumbi mbalimbali. Ilikuwa pia ni dream ya sisi wa Tanzania kuona msanii wa Tanzania anafanya kitu kama hicho. So kwa hiki ambacho amekifanya Diamond, tunasema dream ya Watanzania wengi imetimia, na tunasema umeona watu wengi wakimpongeza wanasema Diamond ni kama sasa amefungua milango.
Oh yeah.
Umeona, tuseme ule, unajua sisi kwa mfano sisi Arsenal tuna muda mrefu sana hatujachukua UEFA.
Ndio.
So mna muda mrefu.
Umeona, hajachukua UEFA, hajachukua hata kombe la hatuna UEFA.
Mna UEFA kabisa nyie kwenye historia yenu.
Hawana.
Ligi, nasema ligi muda mrefu na UEFA hatuna.
Yeah, sema hivyo. UEFA sema hivyo. Yeah.
Ndio.
Ikatokea siku tumechukua UEFA, itakuwa tumekata utepe ule kukaa kwa miaka bila kuchukua UEFA, au tukichukua ligi itakuwa tumekata utepe kukaa muda mrefu miaka 23 bila kuchukua kombe la ligi.
Ndio. Mrefu.
So Diamond kujaza London, amekata ule utepe wa wasanii wa hapa nyumbani kutokujaza kumbi za nje. So binafsi nimefurahi sana na naona mwanzo mzuri katika tasnia yetu.
Oh yeah.
Yeah.
Jacob.
Sijashangazwa na hili kwa sababu isingekuwa Diamond Platnumz na JUX kutokea Afrika Mashariki ama kutokea Tanzania, unahisi ni nani kwa sasa hivi ambao wangeweza kufanya hivyo? Kama ambavyo siku zote tumekuwa tunasema, Diamond kwa ukubwa jina lake, rekodi na Kila kitu ambacho amekwisha kufanya kwenye industry, bado ana madeni mengi sana ambayo anapaswa kuyalipa, kutuaminisha kuwa ama kutudhihirishia kuwa kwenye game la muziki wa Tanzania, kama ambavyo tunasema ni king kwenye muziki wa Bongo Flava, amekwisha kufanya kila kitu. Tumekuwa tukizungumzia masuala ya tuzo, tumekuwa tukizungumzia upande wa streams, sijui Spotify, sehemu ambako bado kidogo tunajivuta. Tumekuwa tukizungumzia ushiriki wa matamasha makubwa ambao sasa hivi kidogo tumeanza kuona mwitikio na nini, ushindi pia, kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama Grammy, kushinda na nini, sehemu ambazo jamaa bado anapaswa kuzifikia.
Oh yeah.
Na sehemu pia ya mapokezi ya watu kwenye shows nje ya Afrika ni moja kitu ambacho tumekuwa tukikitamani sana kukiona. Si mara kwanza kwa Diamond Platnumz kutumbuiza nje ya Afrika, si ndio?
Oh yeah.
Tumekwisha kumuona, ni mataifa machache sana ambayo ni makubwa labda hajahusu, tuseme kwa Asia, maybe bara la Asia na UK, mataifa machache sana. Hata kwa Marekani kuna baadhi maybe ya maeneo ambayo hajahusu, lakini kwa asilimia kubwa kwenye umaarufu wake tuseme kwenye kama msanii wa kimataifa amekwisha kufanya shows kwenye sehemu nyingi sana nje ya Afrika. Lakini sasa unaangalia venue, unaangalia capacity, alafu unaangalia na hadhi ya show. Mimi toka mwanzo nilivyoona promotion ya matamasha haya matatu sikushtushwa, lakini niliweza kufurahishwa zaidi na namna ambavyo jamaa amekuwa energetic before show na hata kwenye show na after show. Ni namna fulani hivi ameweza kuitreat kiutofauti sana. Angalia kaibeba mpaka familia. Tumeona maandalizi ya show, yani unaangalia wako kwenye venue, wanatuonesha ukubwa wa venue, afu mwenyewe unaweza kujiuliza, ui, ile show ya kwanza ile ambayo alifanya London, yeah, unaangalia ile venue namna ilivyokaa, afu unaangalia capacity watu 5,000 audience ambao sisi kidogo kwenye soko letu, yani kuona msanii ana sold out hiyo capacity sio kitoto, unajua,
Haitajai ni London pale.
Tena nje ya Bongo.
tena nje ya Bongo, yeah, ndo nachomaanisha, kwa sababu kwa Afrika hatuna wasiwasi huo. Yani Diamond ukiona anatumbuiza sehemu fulani ya Afrika huwezi ukawaza, lakini kuona sehemu ambazo hizi za watu wengine kabisa, penetration ya muziki wetu bado tunajitafuta na nini, afu kuona mwitikio unakuwa kama huu. So unaweza kuona namna gani ambavyo tayari alikuwa amekwisha kujiamini na alikuwa anataka kutuaminishia watu kwamba nafasi aliyopo anastahili na hiki ndicho ambacho anakifanya. So nimependa kila kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Nimependa namna ambavyo ameweza kutreat matamasha after party, namna ambavyo mpaka ile watu kwenye meet and greet kwa tuzo fedha. Nimeona userious fulani hivi ambao sasa hivi kidogo nahisi ukiachana kwamba Esco amesema ni amefungua milango ya wasanii wengine labda kufanya hivyo, ye mwenyewe nahisi amegain momentum ya kwamba kumbe anapaswa kufanya zaidi na zaidi, kwa
Inaweza, of course, yeah.
Oh yeah.
sababu kama kapiga London hiyo venue ambayo inaweza kubeba watu 5,000, si ndio?
5,000,
Venue iliyofuata Manchester Academy na inaweza kubeba watu 2600.
Manchester,
2,000 na.
Aya, hii ya tatu ambayo hii ya Scotland Glasgow hii ina uwezo kubeba watu 500 na kitu.
Scotland.
So sio mbaya kwa sababu next time I hope kama ataendelea kuwa na hii energy, yani kwamba tayari amekwisha kuona okay, kumbe inawezekana.
Oh yeah.
So tutakuja kuzungumza katika level zingine ambazo kuna wasanii wengi wamekuwa wakimpa pressure kutokea hapa Afrika, hasa kwa ule kwamba yani tayari amekwisha kuzoea. Ukizungumzia O2 Arena maybe kwa Uingereza huko huko ni kama nyumbani kabisa.
Oh yeah.
Ukizungumzia sijui Madison Square Garden ni kama nyumbani. Ukizungumzia sijui Wembley ni kama nyumbani. Venue zote ambazo zamani tulikuwa tumekwisha kuzoea maybe kwa wasanii wa Marekani na Uingereza wenyewe ndio wanaweza kusold out, lakini kwa sasa hivi tumeona kwa Africa and kutokana na ukubwa wa Diamond mwenyewe, wengi tunatamani kuona akifanya hivyo.
Yeah.
So kuona kwa mfano kwenye haya matamasha matatu ambayo kwa sasa amekuwa ni topic kwenye weekend nzima, yo magical, tupo mahala salama.
Yeah. Oh yeah. Jan, tulikuwa unazungumza hapa kuhusiana na meet and greet ambayo alikuwa anaifanya Diamond Platnumz after show, na ilikuwa ni ni euro ngapi ile kuileta kitanzania ni 165,000, si ndio? Ni mimi nimeona kuna ukubwa ambao umeongezeka kwa Diamond kwenye hizi show, nadhani pia ku project zake za mwisho, si ndio, kwenda kufanya zile show. Kwenye hizi show nimeona kuna hiyo kitu imeongezeka. Msanii kama Diamond ama kutokea labda let's say Tanzania anafika sehemu anasema bana meet and greet labda kama Chris Brown, ukija hapa labda nusu saa tupige picha, kwa sababu hakuna maongezi mengi sana, piga picha, mwisho wa siku pesa hiyo. Tofauti na ukubwa huu wa meet and greet ambao umeongezeka kwa Diamond kwenye show hata kama hiyo moja ya London, si ndio?
Yeah.
Ni kitu gani kingine ambacho unaona kwa Diamond kimeongezeka kupitia show hizi na unaona kabisa inabidi kiwe mwendelezo?
Kama nilivyokuambia, mimi sijashangazwa, yani sijaona kama kuna kitu ambacho Maybe Diamond Platnumz kimeweza kuongezeka, lakini tu naweza nikasema huu ni ukurasa mwingine ambao inabidi ajitathmini. Unajua mwanzo tulikuwa tunasema Diamond bana, ona sijui Wizkid kuna 2022 sijui 21 Wizkid alisold out O2 Arena back to back mara tatu.
Oh yeah. Yeah.
Alafu tickets zikawa zinauzika ndani sio ya dakika ngapi, 25 zote ziko sold out na nini. Demand inakuwa kubwa. Imekuja kina Burna Boy, kina Davido ni kwenye venue zote kubwa ambazo tunazifahamu kwa nje ya Afrika imekuwa hivyo. So pressure ikawa ni kwa nani? Kwa Diamond.
Kwa Diamond.
Yeah. Lakini kwa sasa hivi okay, yeye kwa nini kwa labda ni ngumu kutuonesha kwamba kwa nini hii kitu hawezi kufanya kwa wakati huu? Kwa sababu kila kitu kina muda wake.
Kabisa.
Mimi siku zote nimekuwa nikisema kwamba unavyomzungumzia msanii ama mtu ambaye ana kipaji cha kuimba au kurap, sanaa yote ama talent yote inaendana na umri. Yaani mtu unaweza ukawa na umri wako ukiwa ni mdogo mpaka kuelekea kwenye ukomavu wa miaka labda 25, 27 hivi, bado una nguvu kubwa sana, lakini ukishaingia kwenye 30 kwenda mpaka kwenye 40, kuna namna energy yako inakuwa inashuka.
Napungua.
Inakuwa inashuka kwenye kutengeneza hit, inashuka maybe kwenye sometimes performance na vitu vingi tu ambavyo vinakuhusisha wewe kama mwanamuziki ama mwimbaji. Unaona inavyokuwa eh?
Oh yeah.
Lakini sasa kuna how unaweza uka maintain vipi ukishafika kwenye ile level ya juu? Unaweza uka maintain vipi? Unaweza ukaenda vipi ya pressure watu ambao wanakuja, lakini pia watu ambao bado hujafikia rank zao. Unaweza kuona eh?
Oh yeah.
Na ndio maana nikwambia kwamba kwa hiki ambacho kakifanya kwa London, kumbe anaweza kukifanya zaidi na zaidi.
Okay.
Yaani kama umeweza kuona namna ambavyo Nigeria wameweza ku keep it real hasa mpaka kwenye page zao. Alafu mimi nilichovutiwa zaidi hata kwenye show ya kwanza ni namna ambavyo waliweza ku team up na wasanii wa Nigeria pia.
Oh yeah. Wasanii wa Nigeria.
Unajua siku zote mwanzo tulikuwa tunasema ni kama ushindani, yaani kushindana wasanii wa Nigeria inabidi upite njia yako, wasipite labda wanavyofanya, tukaanza kuona namna ambavyo walikuwa wanatafuta labda sound ya Nigeria collabos. Okay, sasa hivi unaona zile surprise guest, mara kaja sijui Patoranking, kaja nani?
Sema wale sawa naye.
Mr. Flavour.
Hata kama ni wanaye, lakini kwa ni sehemu ya kuongeza, yeah, ni sehemu ya kuongeza hadhi ya show.
Ilikuwa ni rahisi. Of course, yeah.
Lakini pia inakutengenezea trust kwa sababu next time ukija ukafanya show sehemu yoyote, lazima kuna watu hata kama hawakufuatilii, wakiona kile ambacho umekifanya mwanzo ukubwa, namna ambavyo unatengeneza connection na watu, yeah, inakuwa ni rahisi sana.
Yeah. Lazima afuatilie nani huyu, imekuwaje? Yeah, sure.
Nimepata point hapo, tofauti na meet and greet, kingine umeongeza hapo ni trust sasa. Kuna watu
Yeah, na ndicho nilichokuwa nakimaanisha. So mimi ambacho nitaongezea ni kwamba hii kwake ni sehemu ya kugain momentum. Hakuna kipindi ambacho Diamond kazungumziwa kwa ukubwa upande wa kutumbuiza nje ya Afrika kama hivi sasa. Sijui kama imewahi kutokea. Kama imetokea ni mara chache sana kwenye kuna ile ya
Of course.
hizo Afro
Kwa upande wa
Ujerumani, sijui aliwahi
Nation
nje, unajua
kuna ile ya Ujerumani pia aliwahi kutumbuiza, sijui kwa ni wapi ile.
nafikiri nyingi hazikuwa nyingi zikizungumzwa kiapa nyumbani, labda pia utakuta kwa upande wa negative kwamba kapanda mchana kafanya nini,
zinakuwaga ni zile Afro Nation manini za kwa
Yeah, you see.
yani sio ile kwamba nyota zina yes, yeah.
Yani kutazamiwa kama hivi kwa sasa hivi. Ndo, na
alafu hii ya mchana, sorry. Hii ya mchana pia ambayo ameisema hapa Esco Diamond, ukipita kwenye Insta story yake baada ya show ya Scotland Glasgow, akawa yuko na kina Baba Levo, anasema angalia tumemaliza show sasa hivi ni saa 5 usiku lakini bado kuna mwanga. Kwa hiyo tukipandaga kwenye mastage msifikiri kwamba tumepandishwa mchana.
Yeah.
Inaonyesha pia labda wage inakuwa inamkata.
Of course, yeah.
Unajua
So labda ni kweli.
Ni kweli eh?
Ashaongea sana.
Inakata eh?
Unajua, nakumbuka ilikuwa ni workshop ya Ziki Media.
Yeah.
Ilikuwa ni Masaki ile. Akawa anazungumzia jinsi ambavyo Watanzania, mashabiki wa Tanzania wakimshambulia sana Diamond kwamba kwa nini nje sijui nini, wanamcompare labda na kina Burna Boy, mwenzako amejaza O2 Arena.
Yeah.
Akawa anaelezea kwa uchungu jinsi ambavyo pengine mazingira ni magumu sana kwa sisi na kwa wenzetu wa Nigeria, tayari mifumo imeshanyooka.
Yeah.
So anavyozungumza ukimwangalia hata usoni ni mtu ambaye alikuwa anaumia sana.
Sure.
So anakiziona hizi kwamba jamaa kapanda mchana pale anamchukulia poa.
Inamkata.
Zinamkata kweli. Yeah, zinamkata kweli.
Unajua ulikuwa unazungumzia meet and greet. Sio kila star ambaye anaweza kufanya hivyo eh?
Kabisa.
Na hata kama ikitokea inafanya, sometimes mwitikio unaweza usiwe mkubwa, lakini nilikuwa nafurahisha kuona zile videos namna nyomi la watu wamepanga foleni kwa ajili tu ya kutaka kupata picha na Diamond Platnumz, alafu ukiangalia ni race tofauti tofauti. Yaani wale unaweza ukasema eti si ni wabongo sio Nigeria.
Ilikuwa ni nimeona video moja alikuwa ameweka Edo Kumwembe.
Yaani yeah.
Kuna baadhi ya warembo kutoka nchi mbalimbali, Ghana, sijui Ethiopia, wapi, yani sio jamii mbalimbali za watu.
Nchi tofauti tofauti. Yeah, you see man.
Na ile mipunga anachukua yeye.
Wakilipia.
Yeah, si iko hivyo, nafikiri inaenda wapi sasa?
Yeah.
Na kwa hiyo unaokota yani bado pia yani mtu kukuona na
Hiyo ya kwako hiyo baba. Yeah, tuseme kama promoter kaishaweka mzigo kwenye show husika, alafu ukasema okay, nataka niweke meet and greet kama sehemu ya makubaliano yako. Sometimes inategemeana labda na makubaliano, sawa? Unaweza promoter labda kaandaa show, kesha kupa mpunga wako, lakini labda ukajiongeza ya kwamba mimi kwenye show nataka nifanye meet and greet kama sehemu ya makubaliano, lakini labda pesa inaingia kwangu. So kama haiko hivyo, hiyo pia imeandaliwa na promoter, 50-50 mnaweza mkachukua kulingana na makubaliano yetu.
Kulingana na makubaliano, sio?
Yeah, ambavyo imekuwa.
Tumeona namna ambavyo umoja sasa wa JUX na Diamond, namna ambavyo unazungumzwa. Nimependa mmoja kati ya interview ambayo alikuwa anaifanya Diamond Platnumz na radio moja ya huko, akawa anaulizwa amzungumzie JUX, akawa anasema ni mtu poa sana, na wakawa wanazungumza namna ambavyo show wamezifanya, walivyofurahi na ni kwa ajili ya East Africa na vitu kama hivyo. Tuione iwe tour yao ya pamoja kwa hata kwa nchi nyingine ukiacha Uingereza ama nyinyi mnaionaje? Kwa sababu mimi nimependa sana namna ambavyo wanazungumzwa, na ukiangalia Diamond anavyozungumza positive kuhusiana na Juma JUX. Kuna maneno alikuwa anazungumzwa sana hapa bana, upepo wa JUX na nini na nini. Kwako Esco unaionaje?
Kwamba upepo wa JUX.
Kwamba na wa Nigeria wapopo, unaonaje aende kwa nchi nyingine tena wewe waende?
Kwa hiyo ingetakiwa kama ni show basi awe peke yake. Asiwe na Juma, kusiwe na nini.
Sasa maneno ya waja.
Amekuwa Beyonce ha?
Sisi tuizungumzie.
Amekuwa
Amekuwa Beyonce.
Beyonce.
nimeona hiyo sehemu anasema amekuwa eti afanye show peke yake, amekuwa Beyonce
Amekuwa Beyonce.
Amekuwa Beyonce.
Shida iko wapi yani?
Shida iko wapi?
Yaani tatizo liko wapi?
Yeah.
Unajua mimi sioni kama kuna shida. Simba na Juma wakiwa katika tour pamoja kwa nchi nyingine, sioni kuna shida.
Kwa nchi nyingine.
Unajua ni biashara. Mwisho wa siku kuna makubaliano yatakuwepo, kama inawalipa na ina faida kwenye mziki wao, hakuna shida. Na kiukweli sasa hivi unajua ukiangalia tuseme kombo ya JUX na Diamond kibiashara kwenye muziki wao imekuwa na faida kubwa sana sana, unaona eh?
sana.
So mwisho wa siku hii ni biashara, tunaangalia sawa, tunafanya collab pamoja, labda tutafanya show pamoja sehemu fulani, hii tour pamoja. Sisi kama wasanii katika brand zetu inatukuzaje? Umeona inaingiza kipato kiasi gani? Haijalishi kwamba nje watu wataongea nini, haijalishi kwamba utasema labda huyu anatembelea upepo wa mtu fulani, lakini wao kama wasanii kibiashara ikoje? Tushaona, yani sio kwamba sio jambo jipya kwa wao kufanya kazi pamoja nikawa na faida kubwa kwao, tushaona sana. So kwa upande wa JUX bila shaka tunafahamu kwamba Nigeria wanamkubali sana, na watu wengi wanamfuatilia, so kwenye muziki wake pia hiyo inamuongezea. Diamond vile vile ni msanii mkubwa sana, ana mashabiki wengi, ana watu wengi pia wanamfuatilia. So hizi nguvu mbili zikiungana pamoja kufanya kitu kimoja itakuwa na faida kubwa sana.
Zikiungana.
Na unajua tour ya JUX na Diamond kwa pamoja, wote ni Watanzania hawa. Inavyofanikiwa tayari Bongo Flava imefanikiwa. Ni wasanii wawili ambao wanawakilisha taifa.
Tanzania.
Burna Boy akifanyaga show kwenye Mautu kule, David Unani hawezi kuwa peke yake,
Yeah. Kuna
Kuna watu.
utakuta anapandisha labda kina Rema kina nani, so tayari pia anawapa shavu watu wengine.
watu tuwapandishe, yeah. Yeah.
So Diamond kwa na JUX tayari pia ni kile ambacho wamekifanya Nigeria. Tunatamani kuona wasanii wengi zaidi wakifanya poa nje. Kwa hiyo mimi nafikiri ina faida sana, na kama inawezekana wafanye, sio kitu kibaya.
Hata kwa nchi nyingine. Wakati umezungumza hivyo nikakumbuka pia Manchester. Unajua Manchester walipiga mpaka ile Kigoma. Hae Kigoma. Ommy Dimpoz pale yuko Baba Levo nini. So nilipenda kitu kama kile, si ndio? Mimi kuna kitu
Wale wasindikizaji tu wale.
wasindikizaji wewe.
Sema unajua urafiki wa JUX na Diamond namna ambavyo ni wito, ni urafiki wa faida.
Bane.
Kwa sababu walianza kwanza kwenye
Yeah, of course ni hivyo.
Kazi.
muziki, yani ushirikiano tu na nini, and then yamekuja mambo mengine, imekuwa ni rahisi tu kufuata kwenye line. Na ndio maana unaona hata kwa JUX kufanya show kwenye hizi show zote tatu kuonesha kwamba na impact yake, angalia namna ambavyo mapokezi yake yalikuwa. Yaani unajua kuna hizo shangwe hizo, man, ni kama kipindi fulani nilikuwa nakumbukia zile moment Jay-Z ana perform, afu yuko na Rihanna, afu baadaye anakuja kupanda Kanye. Yaani energy inakuwa ni tofauti kabisa. Ndicho ambacho nilikuwa naona kwenye hizi show.
Yeah, okay.
Mashabiki wana enjoy, wana enjoy, wana enjoy, afu inakuja tena energy ya mtu mwingine.
Noma.
Hii hapo, yani kama show inaanza upya. So sisitaki kuamini kwamba eti wanaweza kuishia hapa.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Diamond ameshaona kitu kwa JUX. Okay, mimi toka mwanzo nishangaa hata watu kusema kwamba hawa ni watu ambao kwa sasa hivi waenda kwa namna wote wanategemeana kutokana kwamba Huenda JUX kwa sasa hivi ingekuwa ngumu kufanya shows nje ya Afrika mwenyewe, kwa licha kwamba kwa Diamond tumekwisha kuzoea hicho kitu, lakini huenda pia kusingekuwa kuna cream fulani hivi ambayo tungeipata kama ambavyo sasa hivi tumeipata kutokana na ushirikiano wa wawili hao.
Mwenyewe.
Yaani kama Diamond maybe angehusu mwenyewe, si ndio? So kuna impact hapo ambayo unaiona baina ya wasanii wawili husika, na natamani yani endelee kuwa hivi ya.
Kabisa.
Na kuongezea hapo before Sad Jacob, kwa akili tu ya kawaida,
Yeah.
Yeah.
of course kwa sasa hivi JUX ana mashabiki wengi Nigeria. Umeona eh? Na akitokea pia kwenye majukwaa hayo utaona pale mashemeji zake wakishangilia.
Yeah, kabisa. Wanakuwa na furaha kubwa.
Ayomitide. Noma.
Jacob, before JUX kuwa na Priscilla, hebu tuangalie collab ambazo JUX kafanya Diamond ambavyo zimempeleka sana JUX kibiashara kwenye muziki wake.
Wanaimba. Yeah.
Umeziona eh?
Yeah.
Kuanzia Masugua, njoo angalie Maenjoy.
Kabisa.
Umeona
Na ukizungumzia Enjoy unazungumzia ngoma ya JUX yenye viewers wengi kuliko kazi zake.
eh? Yaani hapo hana Priscilla, lakini jinsi ambavyo Diamond aliamua kufanya naye collabo na kupeleka muziki wa JUX mbele.
Yeah. Ukaribu wao tu, yeah. Mbele zaidi ya.
Oh yeah.
So mimi nikiona sasa hivi bwana Jacob umeoa Nigeria na una fan base Nigeria, why nisiitumie?
Kwa nini sikutumie?
Na wakati
Yeah.
Yaani kuna shida iko wapi?
nilikupeleka.
Ndio iko hivyo.
Eh?
Na
Shida iko wapi?
That's business, bro.
yeah.
Ni biashara mzee. Mimi before kuna collab nyingi tumefanya zimeenda kweli kweli. Mimi naamini yale maenjoy yale kama sio Diamond asingeenda mbali zaidi.
Yasingeenda mbali, yeah.
Kabisa.
Umeona yote magoma ambayo wameshirikiana.
Hapo kitu kingine anapaswa kufahamu, ushirikiano wa Diamond na JUX, tumempata JUX mwingine kabisa, kwa sababu kabadilika.
Of course, yeah.
Sound ya muziki ambao amekuja nao ni ile ambayo unajua JUX ni msanii wa kumsikiliza zaidi, kuenjoy yani ngoma fulani za kubembeleza,
Yeah.
Oh yeah, kuliko hizi jump hizi.
lakini kutuleta huko kwenye sound ya kucheza ambao hata mtu ambaye afahamu Kiswahili anaweza kaenjoy. Tumempata huko kwa sasa hivi
Na hakuna ubishi kwamba biashara ya JUX kwenye muziki, ukiacha masuala yake ya ndoa, imechangiwa sana na Diamond kwa sasa hivi.
Na Diamond.
kabisa.
Imechangiwa sana thamani yake kuwa kubwa.
Na Diamond. Kuna interview alikuwa anaifanya, ambayo ndio hiyo alikuwa anaifanya na kituo kinaitwa PIE, sasa sio ndo Pi Radio cha huko.
Yeah.
Diamond wakathibitisha wenyewe wote wawili pale wakati wanaojua kwamba wana mawe mengine mengi ya pamoja ambayo sio ya kufanya vizuri tu Afrika, duniani.
Worldwide.
Kwa hiyo tutegemee kazi nyingine nyingi, lakini pia wakifanya pia tour za pamoja kwa sababu ya chemistry yao imeonekana ni kubwa, na Diamond hajawahi kufanya hivi na wasanii wengine nyuma, labda aende naye sijui mtu nje na nini. Lakini kuna kitu ulikuwa unaongezea hapo Jaco?
Unajua mimi kitu kingine ambacho nimeweza kufurahishwa na hiki, ukaribu wa wasanii wawili. JUX ilikuwa ni lazima afanye kitu kuendelea kuzingatiwa kwenye soko, ukiachana kuachia EP na kufanya vizuri kwenye digital, kwa sababu ndio sehemu ambao maybe watu kwa tunasubiri kwamba atafanya tu hivyo.
Oh yeah.
Lakini kwa sasa hivi kufanya kazi na Diamond upande wa kazi za kimuziki tena kwenye shows kama hivi, natamani kuona mwendelezo zaidi, kwa sababu sitaki kuamini kwamba JUX amekwisha kufanya vizuri kwa Afrika Mashariki, hana kitu kingine cha kutuprove.
Yeah.
And now yupo kwenye ukurasa mwingine ambao anapaswa kufanya makubwa zaidi kimataifa.
Oh yeah.
Aya, tayari amekwisha kupata nafasi. Unataka kuniambia kwamba eti atakuja kuregerega, yani kwamba nani?
Ah, wewe.
No, inabidi ya keep it real, yani momentum yake zidi ku go up.
Haiwezekani, lazima hapo hapo yani.
Oh yeah.
Hapo hapo.
Sasa mimi kuna swali pia nisema nitauliza wana recap hapa, lakini pia wengine watupishe comment zao. Kwa Bongo kuna comment niliona hivi vyuo hivi kutoa degree imekuwa ngumu, zile degree za heshima, kwa sababu au unajua kuna ile udokta wa heshima, sijui nini wa heshima.
Yeah.
Ukiangalia Diamond katika muziki wetu ana mchango mkubwa sana wa muziki huu kwenda kimataifa. Tumeshaona pia wachezaji labda let's say kama Samatta, si ndio?
Yeah.
Ana mchango mkubwa sana, ameweka historia nyingi za Mtanzania kwanza labda kucheza wapi, sijui kufanya nini. Umeelewa?
Yeah.
Kwa nini vyuo kama vinachelewa sana kumbless Diamond hata ile degree ya heshima? Tumeona Babu Tale ana udokta, Msukuma ana udokta.
Babu Tale ana udokta.
Hivi anao.
Ukwaga ni udokta nini ulipewa?
Mambo burudani nafikiri haya. Mambo ya muziki haya.
Haya. Tukija Msukuma naye ana
Hivi Babu Tale na Said Fella nani ambaye alikuwa anapaswa kupewa hiyo kitu?
Ha? Ah. Ila mkubwa mkubwa Fella. Kisikia chango lina vigezo vingi, wanaume ndo tunaingia.
unasikia? Kwa hiyo mimi
Okay, yeah. Au Babu Tale kwa kuwa nini kwenye hii generation ya sasa hivi wasanii ambao wanafanya nao tena.
Babu Tale ni Tip Top Connection. Mkubwa Fella ma TMK kule.
Sasa ukiachana Tip Tops paka WCB.
Mkubwa ana wasanii, of course ukiacha WCB tukianzia mbali yani.
Impact yake ni kubwa.
Ah, sema mkubwa mwanangu mkubwa na Fella.
Alafu Tip Top, kwani Tip Top alikuwaga sana kule Babu Tale?
Lakini kuna yule Abdu Bonge
So
Si
pia unakumbuka?
sana Abdu Bonge.
alikuwaga ni Abdu Bonge kule.
Of course Fella. Fella pia he deserve.
Tuendelee na udokta wetu.
Tuendelee. Sasa mimi nikawa nawaza kwenye hivi vyuo hata vya hapa ndani nchini. Kuna namna labda Inastahili kuna namna inastahili waweze kutoa heshima hata kwa Diamond, kama wanaweza, kama tunaweza kuona kina Babu Tale wana huo udokta au kina Msukuma, kwa nini asipate? Kwa sababu kama ya sanamu watu walisema we haiwezekani na nini na nini, basi cheti cha degree ya heshima kile Diamond apewe. Nyinyi mnaonaje? Na mimi nikasema nitauliza wana recap, lakini pia nitaanza na nyinyi, komenti zenu hapo.
Jacob, unaonaje?
Wewe unaonaje?
Eh?
Nirudisha basi, tuanze na Esco hapa.
Wewe unaonaje?
Ah, kumpa mtu, unajua kwa mfano umeona baadhi ya wakombozi wa mataifa mbalimbali ya zamani, kina Mandela, Mwalimu Nyerere, wana masanamu yao yametengenezwa kwa kile ambacho walikifanya kwenye kupigania uhuru wa nchi zetu, unafahamu eh? Lakini pia ukienda pale Emirates, bila shaka pale kuna sanamu la Arsene Wenger, kuna sanamu la Thierry Henry. Unajengewa sanamu kwa kile ambacho umekifanya, aidha kwenye taifa, kwenye timu ambayo umechezea, lakini pia kwenye muziki.
Wamekifanya
So unapoa daktari, watu wanaangalia muziki umeufanyia nini, unaona eh? Tumeyazungumza makubwa ambayo Diamond ameyafanya kwa muda mrefu sana, umeona eh?
tangu way back.
Mpaka hapa muziki umefika mbali. So mi nafikiri kwa ushauri wangu anastahili kupewa hiyo cheti, lakini pia hawa ambao watatoa iko cheti, lakini pia kama watakuwa na utaratibu huo, iwe hivi,
Cheti ama udokta wa heshima. Hiyo nani ya degree ama udokta? Wanasema degree za heshima au udokta wa heshima, sio cheti.
basi usiwe tu kwa Diamond, kwa sababu unajua kama njia ilikuwa ina miba, akapita mtu akaitengeneza ile njia, akatotoa miba, magugu yale, akaisafisha njia, alafu akapita watu vizuri,
Yeah. Kuna Juma Nature huko, kuna Professor J huko.
umeona kina Duli. So kama atapewa iko cheti cha heshima kwenye Bongo Flava, lakini pia kuna watu nyuma wanastahili pia kupata hizo tuzo za heshima. Kuna wasanii wengi sana kina Duli, unajua Duli ndio mtu ambaye ame introduce Bongo Flava, msanii wa kwanza kuimba, unajua eh?
Hapo hapo Esco. Hapo hapo uendelee. Hapo hapo uendelee. Na unajua kuna hizi, kwa mfano tuzo ya heshima alishai kuipata Diamond ya muziki sijui kimataifa. Yaani sizungumzii tuzo, nazungumzia ule udokta.
Nakumbuka hiyo. Huo daktari pia, yani mimi nasema anastahili, lakini pia kuna wachache nyuma waangaliwe pia.
Au degree ya heshima.
Yeah.
Yani nimetoa mfano kama ni njia ambayo Simba anaipita Diamond ilikuwa ina miba, kuna watu waliichonga, yani watu waliichonga, Diamond akaipiga lami.
Haijawa hivyo hivyo tu ya.
Ngoja nikuulize swali moja hapo hapo. Kwa mfano tunavyoona labda Thierry Henry sanamu yake imetengenezwa pale Arsenal, si ndio? Au Ronaldo kule Ureno. Unadhani labda hakuna watu wengine ambao walichonga barabara mpaka amefikia Ronaldo pale, labda wanaangalia kuna vitu labda amefanya extra zaidi.
Wapo ukifuatilia utagundua kina Luis Figo hao nao washapaga madude yao huko.
Bana.
Umeona
Yaani in short wanajua kuthamini nani zote yani.
Yani so tu pale Ureno pale kuna majitu pale nayo yana maveti yao yani ya heshima.
Si tuna yana masanamu yao.
So kama sawa atapewa iko PhD, si lazima Duli au Blue au nani professor nani naye apewe labda cha heshima.
Watu wanapewa mpaka miji.
Anaweza akapewa kitu ambacho kinamheshimisha kwamba huyu bwana ndio ameitoa Bongo Flava sehemu fulani. Huyu AY bwana yeye ndio makolabu ya nje nini nini yani sawa apewe hiyo PhD Diamond, lakini kuna watu pia wanastahili kutambulika kwa kile ambacho amekifanya.
Yalianzia kwake. Sema
Blue hana tuzo unajua
hata Duli. Mara ya mwisho naongea na Duli alikuwa na hasira akasema hata kama vipi nisipopewa fresh, lakini kuna Dully Sykes na Mr Blue hata zikitokeaga zile za heshima mzee unaangalia.
mpaka leo. Unajua ma BAG wanapewaga manini? Naonaga manini maveti ya heshima.
Nani
Ma BAG na nini.
kuna ile kitu waga inaitwaga nini ile? Sema imenitoka.
Unazungumzia zile Walk of Fame.
Hold Walk of Fame zile pia. Unajua sisi kwa kiurahisi zaidi tunaweza tukazungumzia masuala ya vyeti na nini, kwa sababu kwa mazingira ya wenzetu kidogo mazingira yao ni tofauti. Yaani kuna namna wamekwisha ndo nasema kwa wenzetu kidogo mazingira yao ndo wana vitu vingi sana vya kuweza kuthamini mchango wa mtu.
Wampe madigrii maudokta cheti tu sina nini.
Ukizungumzia Hollywood Walk of Fame na nini, ni sehemu ambayo mtu yoyote ambaye ana mchango fulani anaweza kupewa, lakini sisi kwa uchache wetu wa upande wa industry ya muziki, Diamond Platnumz ukizungumzia kwanza kumheshimisha kitu iko wazi, anapaswa kuwa hivyo, si ndio?
Iko wazi yeah.
Lakini mimi kwa kumtazamia msanii husika, yani natamani kuna vitu kwanza avikamilishe. Hizi sitaki kusema kwamba eti ni sehemu ya kumbwetesha kwamba kisha pewa ataona yani basi na nini.
Aso kwa Diamond.
Unajua yeah, siku zote Wanasema mpe mtu maua yake angali akiwa hai.
Hai.
Yani sije ikatokea si la kutokea baadaye tukaanza kusema oh yeah, this oh that na nini.
Iko hai.
Ni stahiki yake hiyo. Yani ni stahiki yake kwa namna ambavyo ameweza kuishape industry ya Bongo Flava.
Anastahili kweli kabisa, ndio mwamba. Mwamba astahili kupewa, astahili. Ila yeah.
Competition, ya, unajua kuna competition nyingi zimetokea way back kwenye game yetu, lakini competition inapokuja kuitengeneza kwenye industry imekuwa ni kubwa.
Yeah.
Uthamani wa wasanii kuwekeza kwenye videos. Wakumbuka mpaka rappers walikuwa wanaenda nje, kina Fidi, kina Joh Makini.
Sio tu sio video Jacob. Hapo unaongelea ma bodyguard sijui kulipwa vizuri.
Sasa unazungumzia upande wa
Madancers
Unaongelea sijui nini, yani vitu vingi, yani vitu vingi, hela ya
branding, yeah, vitu vingi sana kaja kubadilisha
unazungumzia kwamba ela show
show.
kabisa.
Umeona?
muziki kimataifa, anapambana na watu wa mataifa mengine,
Kwa hiyo he deserve, anastahili sana kupewa hiyo PhD. Ila mimi nilikuwa nasema kwamba hata hawa wengine waangalie namna ya kufanyaje.
waangalie ya kuwafanyia
Yeah.
Yaani kwa namna tu asijione mtu.
Mimi ni kapa, yani licha
kinyonge
Yaani mtu asijione.
ya yote
hivi. Hata hivi Samatta pia wameshampaga heshima yote hapa ndani,
mimi si kitu.
Sawa.
ukiacha hizi ya kusema ya kummention nini labda
Na ndio maana nilikuwa nakwambia sisi kwa mazingira yetu kuna watu wengi sana ambao ukiwachana Samatta kule mcheza mpira kikapu yule ambaye sasa hivi yuko Bongo, Hashim Thabit.
Hashim.
Hashim Thabit.
Kuna watu wengi sana ambao wana kwenye nani wanatakiwa kutazamiwa. So, ndio maana nakwambia hata Diamond pia kwa hili anastahili, lakini mimi natamani yani huyu msanii tumwangalie kwenye mambo gani? Yaani na kuna vitu, kuna mapengo mengi sana ambayo anatakiwa kuyaziba yani. Yaani akishaziba hizi mambo sio za nini, sio nisemeje man.
Oh yeah. Kuna kitu unaona bado hajakifanya, akifanya ndo apewe.
No, anastahili. Yaani anastahili, lakini mimi bado namuona ni msanii ambaye ana madeni mengi ambayo sidhani kama isipokuwa yeye kuna mwingine nani ambaye atakuja kufanya.
Oh yeah.
Ndio maana nilichokuwa nakwambia mwanzo, umri na uwezo wa mtu kadri inavyozidi kwenda inakuwa ni tofauti.
Mimi namwombea uhai. Mungu amweke.
Kabisa. Amin, amin.
Yaani Mungu
Sure.
Vipi?
amweke.
Tumetoka watu 5,000 sasa. Tunaiona 02 Arena ya watu 20,000 kwa Diamond, labda na vile ambavyo ameweka combo au tumeona zile surprise za kina Tiwa Savage, kina Pato, kina Mr
5 bado 15.
Yeah, unakumbuka mwanzo ambacho nikwambia?
Flavour. Yeah, ku team up.
Ku team up ndo the only way ambao tunaweza tukafanya kitu chochote ambacho maybe tulikuwa tukitegemea.
Madison Square.
Yaani unaona kwa mfano kwa Ufaransa siku kuna zile Accor Arena, Stade de France, sehemu ambazo wasanii kutokea Nigeria wengi sasa hivi huko ni kugusa tu. Yaani Diamond Platnumz kuna namna akiweza kutengeneza tu strategies zake, hizi maeneo zote anaweza kagusa. Ama na makolabo na kina Koffi Olomide. Hao watu kwenye mazingira fulani nje ya Afrika wanaozungumza Kifaransa na nini ni kugusa tu.
Ufaransa huko.
Ana makolabo na kina Fally Ipupa.
Oh yeah.
Ana makolabo na wasanii fulani wa Nigeria. Yaani kuna namna fulani tu anaweza akasema okay, mimi nataka niachie labda project, tuseme labda aseme okay, natengeneza labda EP ya ngoma 4 na msanii fulani labda mkubwa tuko Nigeria, alafu twenzetu tunapiga tour ama tunatangaza viwanja fulani ambavyo najua kwa mazingira yetu kutokana na nguvu yetu inawezekana. Lakini ukiniambia kwamba kwa sasa hivi apige mwenyewe, tunaweza tukaibika, muda bado sana sisi.
Yeah, lazima amke na
Yaani inabidi uondoke na watu
Na hicho ulichokuwa unakisema hapo Giant, ukiangalia hizo kazi, kwa mfano ukiangalia kazi na Fally Ipupa, si ndio? Ukija ukizungumzia Inama, ambao ndo kazi na Fally Ipupa, alafu kuna na Koffi Olomide wa tunazungumzia kazi za Diamond, lakini ukija ukizungumzia ile alofanya na Mkongo Innoss'B Yope, ndo kazi zake ambazo zina viewers zaidi ya milioni 100 kwenda mbele. So ni kitu kikubwa. Tumalize na hii hapa hapa Tanzania. Mimi nimependezwa sana na namna ambavyo wadau wa burudani wamefurahishwa na mafanikio ya Diamond. Umeona Majizo, umeona Dulla Makabila, kina Madee, na wengine tofauti tofauti kwa hichi ambacho kimefanyika. So love ya nyumbani ikiendelea hivi itajenga kitu kikubwa. Natamani Yesu azungumze bana.
Yeah, of course. Issue ya upendo tushaongea sana. Imekuwa ni silaha. Ni silaha upendo. Kushikana. Umeona
na kukubali, ku appreciate kile ambacho mwenzako akafanya.
Yeah. Mafanikio ya Nigeria yameletwa kwa upendo. Kushikamana hivi. Mashabiki na wasanii kwa pamoja tunaondoka jamani hivyo.
Twendeni.
Twendeni. Kwa hiyo upendo ndo kila kitu. Hicho ni sahihi na inabidi tuendeleze zaidi.
Madee anakuambia kama vipi ijayo awachukue kina Dulla Makabila, kina Paten. Mbona umecheka hapo?
Pattern imekuwa jina la nani sana. Limekuwa jina ambalo this time yani amekuwa na upepo wake mshikaji.
Wakitajwa wawili watatu wasingine na yeye pale.
Lazima awekwe.
Bana, vipi masuala ya kura kule, maana tume
Oh, okay, upande wa kura ni kwamba siku ya jana ndio ilikuwa siku ya mwisho kupiga kura. So mimi nichukue tu nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao walichukua nafasi zao kunipigia kura. Kwa sasa hivi ambacho nasubiri ni kuona tu majibu. Lichokuwa Niko tayari kwa majibu yote. Yani nishinde nishindwe, yote heri. Sina cha kupoteza.
Amin.
Mimi ambacho nashukuru tu ni love. Imagine that time imewekwa posti ya kwamba nimekuwa nominated kwenye tuzo. DM kama 100 na kitu hivi, yani zikaja watu wanataka maelekezo.
Wengi ni wanawake wanaume?
Mixer man. Yani it was real. Yani unajua ni kuna muda nikasema okay, Wanataka maelekezo namna ambavyo naweza kuwapigia kura.
Walikuwa wanaongea wanataka uchukue. Yeah, pia kura. Yeah, you deserve it, man.
Kuna siku mimi nilifanya kazi chache sana kwa sababu tu ya kushughulikia hizo mambo na nini, you see? So niona love, yani hiyo love ndo na appreciate.
Yeah, mimi nikutoa wasiwasi, kwanza, yani ilikuwa tu nominated ni
Hii tunaenda kuibeba.
Yeah.
ushindi, alafu ni tuzo za nje za kimataifa.
Hicho ndicho ambacho na vibe. Yeah.
Alafu mdogo wangu nikwambie, mimi nimeenda Tanga, nimeenda sehemu moja kuita Mnyanjani, Tambarani, nimeona nimeenda Mafia juzi,
Yeah. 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 Yeah.
Ndio.
nimeongea na wazee kule. Sawa eh? Kwa hiyo Jacob,
Yeah.
Inakuja.
It's coming home.
wazee kuna kitu wamefanya kwa ajili yako.
Yeah. Well, haina noma.
It's coming home.
Yote heri. I'm waiting for that.
Yani wazee kuna kitu wamefanya kwa ajili yako. Oh, Tambarani babu, nimekaa na wazee pale.
Ma passport fresh nini?
Lazima kitu kije. I'm good man.
Ma passport nini fresh?
Wewe ndo hauna tu mdogo
I'm good man. Wewe ndo
Na mimi
wetu.
hauna.
nayo yani nataka ujue kwamba iko vizuri kwa sababu hapo igongwe
Unayo eh?
Anytime naweza nikakusurprise.
muhuri London unafika.
Anytime nakusurprise.
Sisi tutakuja pale airport nini?
Haina noma.
Msafara mzito.
Wazee wa Tambarani.
Si jamaa ashanihakikishia nini, eh?
Ah, wazee tena.
No.
Ah, Tambarani huko babu.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Visiwani
Mwana SNS, umeenjoy na kufurahi zaidi na zaidi kwa hichi ambacho tumekizungumza. Dropisha comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na vitu vizuri kama hivi, lakini pia endelea kupakua SnS Premium. Umetisha sana. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, Esco Donald huyu hapa, mtu fulani mtaa kwa mtaa.
Baba Mili. Baba Mili.
Baba Mili yuko pale, Jacob Janman, baba nani huyo?
sina hayo mambo. Mimi ni padri.
Umetisha sana.